Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameitaka sekta ya ujenzi kuwa miongoni mwa sekta ambazo zinachangia kukuza uchumi wa taifa kutokana na kuimarika kwa miundombinu kwa kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya nne. Amesema kuimarishwa kwa sekta ya miundombinu kumekuwa chachu ya ongezeko la wawekezaji na watalii pamoja na kuongeza fursa kwa wafanyabiashara katika upatikanaji wa masoko kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Akizungumza na watendaji wa Wizara ya Ujenzi katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amesema kwa Tanzania uchumi wa taifa kukua kwa 7% ni mafanikio ya Wizara ya Ujenzi.
Kwa upande wa barabara, lengo letu kuu lilikuwa barabara zetu zote kuu nchini ziwe ni za lami. Lengo letu la pili, tuunganishe mikoa yote kwa barabara za lami. Lengo letu la tatu, tuimarishe barabara za vijijini ili ziweze kupitika wakati wote na majira yote. Kazi hizo tatu mmezifanya kwa mafanikio makubwa.
Katika sherehe hiyo ya kumwaga Rais Kikwete iliyoandaliwa na wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi kutoka idara mbalimbali, Waziri wa Ujenzi na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli anasema ipo haja kwa serikali kutoa kipaumbele kwa sekta hiyo kutokana na mchango wake katika maendeleo ya taifa.
Sekta ya ujenzi, ukizungumzia maji lazima ni sekta ya ujenzi. Ukizungumzia mabwawa ni sekta ya ujenzi. Ukizungumzia nishati ni sekta ya ujenzi. Ukizungumzia nyumba ni sekta ya ujenzi. Inawezekana hata ukizungumzia siasa inaweza ikawa sekta ya ujenzi.
Pamoja na mafanikio ya Wizara ya Ujenzi katika kuimarisha sekta hiyo, baadhi ya wakala wa wizara hiyo wanasema bado kuna changamoto ambazo zinashindwa kupatiwa ufumbuzi kutokana na uhaba wa bajeti.
Na changamoto kubwa tulionayo ni barabara zetu kuharibika haraka haraka. Tumegundua imebidi tufanye study, na hii tulifanya kwa pamoja na shirika linaloitwa Council for Science and Industry Review Research ya duniani huko, lakini iko South Africa.
Hivi sasa mahitaji ya nyumba kwa watumishi wa umma ni zaidi ya 400,000 na ongezeko kwa mwaka kwa mujibu wa takwimu za utumishi ni 30,000 kila mwaka watumishi wapya.
Tangu mwaka 2014 hadi 2015 sekta ya ujenzi imekuwa kwa asilimia 14.6 huku ongezeko la wakandarasi likikuwa kutoka asilimia 20 hadi asilimia 40. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.